Na huyo mama huyo anajulikana kwa jina la Dorothy Aisasia Moses. Nimwambia huyu ni mwalimu wa shule ya msingi Nyamagana. Sasa alipofika eneo hilo kati ya saa 7 na saa 8 akasimama, kaegesha gari kama kawaida. Sasa akamteremsha huyo dada yake. Sasa mara ghafla kule mbele kukajitokeza watu wawili. Sasa Kamanda Barlow akawauliza, alipoona sasa kwamba kama kuna mzozo hivi sasa, akawauliza, hivi hamnijui mimi? Hamnijui? Kwa sababu yeye alijua kwamba wale ni polisi jamii. Hivi hamnijui? Sasa alipouliza kwamba hamnijui, na ule mzozo ule kurushiana maneno na nini na nini, sasa Kamanda Barlow akachukua radio, kwa sababu alikuwa na radio. Akachukua radio kutaka sasa kufanya mawasiliano na polisi. Ndipo hapo walipopigwa risasi.